Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini imesema huduma za utoaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa zimeimarika kwa 80% na hivyo kuiwezesha mamlaka hiyo kutoa taarifa zenye uhakika zaidi kufuatilia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu, Profesa Faustin Kamuzora amesema hayo alipofungua awamu ya pili ya programu ya mradi wa kuimarisha huduma ya hali ya hewa hapa nchini na kueleza namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri shughuli za wakulima na wafugaji. Zaidi na Jamali Hashim.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa zinatokana na uharibifu mkubwa wa mazingira, na tayari athari zake zimeanza kujitokeza katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Katika kukabiliana na athari hizo, wataalamu na wadau wa masuala ya hali ya hewa hapa nchini wamekutana jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Hivi sayansi imepanda kiasi kwamba tukijiandaa na wenzetu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa sasa hivi wameongeza utabiri wao. Kuna mahali wanafika utabiri unakaribia ukweli, yani kama 100% imeshafika 96%, lakini kwa wastani tunaweza tukasema kama 84%, 85 na 6. Kwa hiyo kwa sisi watumiaji wa huduma za hali ya hewa ni bora kabisa kila siku tukawa tunatazama na kujua hali ya hewa itakwendaje. Kwa wale wakulima ni vyema kabisa kabla msimu haujaanza kujua kwamba wenzetu wataalamu ambao wametumia vifaa na maarifa na ujuzi wa hali ya juu kututahadharisha kwamba mvua za mwaka huu zitakuwa ni za kawaida, mvua za mwaka huu zinaweza zikawa nyingi zaidi, au mwaka huu mvua zinaweza zikawa fupi. Kwa hiyo tujiandae kupanda mazao ya aina gani, badala ya kufanya kitu kama ile wanaita mazoea.
Miongoni mwa wadau waliohudhuria mkutano huu ni wakulima ambao ni wanufaika wakubwa na taarifa za utabiri wa hali ya hewa.
Kwa hiyo sisi Tanzania katika nchi za Afrika, Afrika imechaguliwa kwamba isaidiwe, lakini Tanzania tukapata bahati kwamba tukawa katika nchi ya mwanzo, tulikuwa sisi pamoja na Malawi ambao tumekuwa kwenye programu hii ambayo tumesaidiwa ili kwamba sasa tuweze kuzitoa huduma ambazo ni bora, lakini pia njia mbalimbali za kuweza kuwafikia watumiaji wa taarifa zetu za hali ya hewa. Na fanikio kubwa ambalo tumelipata kwenye ile phase ya kwanza ni kwamba tumeweza kuwa na ile National Framework for Climate Services ambayo ilizinduliwa rasmi hapa nchini. Kwa hiyo inatuonyesha ni nini tunachotakiwa kukifanya katika kutoa huduma kwa sisi watoa huduma za hali ya hewa, lakini kwa watumiaji wanatakiwa kufanya nini, lakini pia hata kunapokuwa na tahadhari mbalimbali ambazo ni za maafa, watu wanatakiwa wafanye nini.
Mkutano huu uliodhaminiwa na serikali ya Norway umewashirikisha wajumbe kutoka ndani ya nchi na nje ambao wamebadilishana uzoefu wa kuboresha mifumo ya upatikanaji wa taarifa ya hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.